Kipaji. Siku zote ili kitu kikae sawa inabidi kuwe mwenda wazimu. Kitu kikupata mwenda wazimu ndo kina trendi. Ndio maana Yanga kama Yanga sasa hivi imekuwa kubwa kwa kweli, imepata mwenda wazimu huyu mmoja. Sio kama umenielewa?
Mwenda wazimu ni nani?
Ndio mimi peke yangu. Ndio maana naambiwa hivi kisayansi, mtu mwenye mwanya ni kilema, kwa kuwa watu wengi duniani hawana mwanya. Wewe ukiwa na mwanya wewe ni kilema, mwenye dimples ni kilema.
Sasa wewe una pengo.
Sijaongelea huko, bado hamjanielewa. Narudieni tena, watu wengi wana akili timamu. Sasa wewe tunga vitu ambavyo vina akili. Kwa hiyo mimi contact zangu waga sitajigi majina, nasema waniue, wanikate kichwa, wanidhalilishe, sitaji jina la mtu.
Tunakumbuka ulimshai kumtaja mpaka mama yako, kitu ambacho kila mmoja alikushangaa na tukaona kama tunaongea na mtu ambaye hajielewi.
No, no, hiyo siwezi kuliweka sawa, lakini bi mkubwa wangu ana tatizo na nijua kwamba alisema kama unapata ugali wewe sema, ila sema jamii nyingine ikanichukulia vibaya. Nilipigwa faini, nienda nyumbani nikakachinja mbuzi ikaisha na sitairudia. Na mtu yoyote duniani maarufu yoyote mpaka ufikie umaarufu nilionao, lazima hiyo njoo ipitie. Tunaanza na Konde Boy, aishaye kusema Mungu mwanamke, uongo, anatafuta njia. Diamond Platnumz aisha kusema yeye na mama wanatoka, uongo. Michael Jackson aishaye kufanya nani stage, akajisaidia kwenye stage makusudi. Uwezo ukawa star mkubwa duniani mpaka hizo ngazo usipitie. Sio kama umenielewa hapo?
Wewe star mpaka sasa umekusaidia nini?
Mimi ni star sasa hivi na boda boda na bajaji. Sasa hivi mimi sifanyi kazi, napata hela 200,000 300,000. Na hapo unavyoniona Nyamonge kaniita kaniambia kaa hapa, kanitia milioni 1. Sasa hivi niko na Mandonga mtu kazi. Na nikitoka hapa tunaenda kule Leaders. Kwa hiyo nisingekuwa maarufu mimi hiyo milioni 1 ningepata wapi? Mimi nabebaga mizigo kipindi cha nyuma napata 2000. Naishukuru sana Yanga imenipa umaarufu. Mimi sina shida na Yanga wanipe pesa, shida Yanga imenipa umaarufu. Sasa hivi napata hela. Nataka niwaambieni wa Tanzania, unauza miogo, unauza chai upati hela, unalalamika. Kazi ipo. Njoo shangilie Yanga, ponda Simba, alafu uone kama utapata maisha. Unakaa maisha magumu, Yanga na Simba zipo. Njoo isifie Yanga, ponda Simba, uwe kama mimi. Mimi sasa hivi unaona nimenunuliwa simu Nyamonge, Nyamonge mdhamini wa walemavu. Sasa hivi ananipa maisha, kanipangia chumba 150,000. Nina maisha sasa hivi mimi nakula. Sasa hivi wachumba bure. Kwa hiyo nawataarifu kwamba mimi mwana niona mwendo wazimu, lakini napata pesa. Injinia aishi miaka 100. Azidi kuiboresha Yanga. Mimi nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba inavyofanya vibaya mimi ndo napata hela. Naponda we, naikandamiza Simba, na kutana matajiri wa Yanga milioni. Asante. Kwa hiyo nawaambieni wa Tanzania, kama wewe hauna kazi, kazi yako itoki, duka umefilisika, usihangaike kutafuta kazi. Njoo Yanga ukaiponde Simba, kaishangilie Yanga. Kuwa maarufu tuone kitachokukuta.
Engineer ashakupa hela?
Unakuwa tajiri.
Maana umezungumzia matajiri wa Yanga, engineer ashakupa hela?
Nani? Naanza na marehemu Dida, alinipa milioni 1. Wewe unafikiri Dida singekuwa maarufu angeniita pale? Umaarufu nimepatia Yanga. Nyamonge Sport mimi kaniingiza kwenye kampuni. Kila baada ya miezi 6 ananipa milioni 3. Sio kama nielewa. Kwa hiyo singekuwa Yanga, mimi singekuwa na thamani. Sasa hivi nina thamani, angalia nimevaa ovyo ovyo, nimevaa lakini watu bado kaka shetani. Kwa ajili ya umaarufu nilionao Yanga imenipa umaarufu. Naipenda Yanga kuliko hata babangu. Yanga ndio kila kitu. Ndio maana kwambiaje, mke wangu hapa, Yanga hapa, mke afe Yanga ibaki. Wallahi naongea kutoka moyoni. Yanga imenipa umaarufu, Yanga imenipa maisha, Yanga ndio kila kitu. Naipenda sana Yanga. Naongea ukweli, mimi sasa hivi mimi ni duni na hela. Juzi nimeenda kupanda basi, sitaki kuitaja jina kwa kwani kampuni. Kumbe wewe ndio shetani wangu. Kaa bure na nauli wakanipa kampuni. Jameni Yanga, jameni ukiwa star ni raha. Hakuna mtu anaishi maisha mazuri duniani kama superstar. Yaani superstar tunaishi bure. Yaani unaenda kule hotelini wanakupa bure. Ukipanda gari unapewa hela, kila unakopita hela. Mimi niko ovyo ovyo, nilienda nataka niwaambieni kweli. Nilienda Super Cup kipindi kile cha nani? Cha nani huyu Super Cup? Samia Suluhu, Samia kipindi mheshimiwa alikuwa Alikiba. Niko ovyo ovyo. Wea, kuna jamaa alikuwa limevaa cheni nini? Sio maarufu. Mabouncer toka nenda huko. Ah, shetani pita. Niko ovyo. Mimi sina cheni wala sifai nini, niko ovyo ovyo, lakini sehemu nakuta masharobaro hana majina, mimi napitisha. Isingekuwa Yanga ningekuwa hivi. Naishukuru Yanga, naipenda Yanga. Jameni, narudia tena, kama huna kazi unauza sambusa, maisha magumu. Usitafute kazi, njooni Yanga, kateni kadi ya Yanga, nunueni jezi, anza kuiponda Simba, sifia Yanga. Ukiwa maarufu, wallahi wa billahi unaishi vizuri. La mwisho naongelea Mandonga, namalizia.
Wewe shetani.
Namuongelea Mandonga. Leo kuna pambano kati ya Mandonga na Shabani Kaoneka. Mimi nataka Nimpeni salamu mke wa Shabani Kaoneka. Mke wa Shabani Kaoneka anaenda kuwa mjane. Akikutana na ngumi ya kirumbirumbi akitoa kwenye kichwa ubongo nafumuka. Watakuwa wanaangalia wanaenda kuwarukia. Haji Manara mtukufu wetu unaotuletea amani, nitakupenda. Una mke Zailiza alikuacha. Sasa hivi natafuta mke bora. Mke wa Shabani Kaoneka ni mzuri. Nenda kamuoe mstiri. Tarehe 27 Waislamu msije mkaa mnazika mkasema oh, kauawa na Israeli. Atakuwa ameuawa na ngumi inaitwa kirumbirumbi. Alafu mkono wa kushoto ana ngumi inaitwa Mzize Mkandaji. Akikwepa kirumbirumbi anakutana na Mzize Mkandaji, alichokanda Simba ndo kanaonea anachokipata. Ana ngumi nyingine iko pembeni inaitwa malaria. Oya, tuna bondia mkubwa. Alafu pembeni huku nako kuna mfaume mfaume. Yaani tuna mabondia, huyo ndo bondia wa mama. Anapiga ngumi jiwe mfaume mfaume, bondia hatari. Oya, sasa hivi Azam kajipanga kuonesha kila kitu. Ndugu waandishi wa habari, kabla sijamalizia, na nyinyi nawashukuru sana. Mungu awabariki. Bila nyinyi tusingeishi. Kila mwandishi wa habari aishi miaka 100 na malengo yao yatimie. Yoyote atamchokoza mwandishi wa habari afariki hapo hapo. Nyinyi mtuwanyenyekee ndio kila kitu. Diamond asingekuwa nyinyi asingetoka, Alikiba asingetoka, Murapa asingetoka. Waandishi wa habari nyinyi ndio kila kitu. Mtu ana followers milioni, unaweza ukatoka na followers zako milioni, utatoboa? Hata una followers milioni 10 huwezi kutoboa. Lakini waandishi wa habari wakikushikilia wakakutoa, wewe unatoka. Uongo. La mwisho, kuna dogo mmoja nataka nimpeni salamu. Unamjua yule dogo aliyembaga MC nipe kamba, na anaitwa nani? Dogo Pattern. Kawakosea sana waandishi wa habari. Unavyomwongelea mwandishi wa habari na mtangazaji ni watu ni kitu ni hiki. Mwandishi wa habari akiwa anakuhoji, anakuambia kila kitu, maisha umepitia wapi. Sasa Dogo Pattern, waandishi wa habari wakikutenga, unapotea. Nendeni ukawapigie radhi, kaombeni magoti waandishi wa habari, watangazaji, utapotea kwenye gemu. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Waandishi wa habari ndio unavyoona, sio Osama, sio Trump, Aziz Ki na Hamisa. Wale wakishaingia kwenye jambo lako waandishi wa habari, wewe umetoka. Mimi sasa hivi nakula kwa ajili ya waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba waandishi wa habari wote duniani ambao wana vibali na ambao vibali, wenye followers 200, wenye followers 100 milioni, wote wabariki, wape maisha marefu. Na iomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania itangaze rasmi mwandishi wa habari popote pale asinyanyaswe, na hata akinyanyaswa tu awekwe jela miaka 100. Nyinyi ndo kila kitu. Akina Manara wanatamba kwa ajili ya waandishi, wewe malaika unatamba kwa ajili hawa, ndio kila kitu. Mungu awabariki. Baba Rabiat.
Poa poa.